بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 14 mwezi wa Rabiu Thani mwaka 1444, tuendelea na daura inayokusudiwa mwanzo kabisa walimu wa Quran na wanafunzi kwa ujumla. Na jana tulianza kusoma ahkam at-tajwid, lakini kwa sababu ya wakati hatukujaliwa kumaliza. Kwa leo insha Allah tutaanza sehemu ya al-mudud, tujaribu kumaliza mwanzo kisha ndio tuende kwenye maudhu inayofuata. Pengine leo tutachelewa zaidi, hatutomaliza saa 6 kamili, sababu ikiwa tutaka kumaliza na kile tulichokiandaa ule muda hautotosha. Bimaana sasa hivi imebakia jisali moja na robo. Nikishika hapa kuanza kusomesha tajwidi itakwenda zaidi ya nusu saa, au ikiwa kitabakia kitu tutakiweka kwa ajili ya mwezi utakaokuja inshallah. Tutaangalia vile itakuwa. Al-Mudud tulitaja katika kikao cha jana na leo turudia tena. Huwa al-mudud allati la ghina li talib al-Quran an ma'rifatiha hiya 9 la 10 laha. Madda ambazo hatosheleki mwanafunzi, bimaana ni wajib juu yake ikiwa yataka kuifahamu ahkam fani ya ahkam at-tajwid, ambao alazimika kujua aina hizo za madda ni madda 9, ni madda 9, hakuna ya 10 yake. Na hapa haimaanishi hakuna nyingine, yani katika zile muhimu ni hizi 9. Ukizijua hizi tisa tosha. Ingawa anayetaka kubobea zaidi katika fani ya tajwid aweza kwenda kusoma zaidi. Wala yadhurruhu aljahlu bighairiha, na wala hadhuriki akiwa hajui nje ya hizi 9. Wahia nazo ni kama zifuatazo. Tutaanza moja kwa moja na almaddu tabi'i. Almaddu tabi'i, at-ta'rif. Kabla sijaingia kwenye taarifu leo mfumo nitaubadilisha kidogo, labda iwe sahali nyinyi kufahamu. Mwanzo nitaanza kusoma mifano. Angalia hii mifano iliyotajwa hapa. Qalu yusikum yuqimuna. Ukiangalia hapa katika hii mifano, qalu yusikum yuqimuna. Tukirudi kwenye taarifu tusema المد الطبيعي هو مد الألف والواو والياء بمقدار حركتين. المد الطبيعي ni madda, yani kuvuta katika alif na wau na ya kwa kiwango cha haraka mbili. Tumetaja katika kikao kilichopita kuwa haraka mbili ni kule kufunga vidole viwili au kuvifungua bila ya kuwa polepole sana au kufanya haraka sana.
Hivyo almaddu at-tabi'i huwa maddu al-alif wal-wawi wal-ya bimiqdari harakatayn, ndio mad tabi'i, ni kuvuta alif na waw na ya kwa kiasi cha haraka mbili. Li'adami wujudi al-hamzati au as-sukuni ba'da harfi al-maddi. Narudi tena, qalu yusikum yuqimuna. Angalia kwenye neno qalu, herufi ya maddi tuliyokusudia hapa ni hiyo alif iliyoko baada ya qaf. Qalu, ukiangalia qaf ambayo ni herufi iko kabla ya alif ina nini? Ina fatha, na baada ya alif kuna nini? Kuna dhamma. Kwa hapa hakuna hamza wala hakuna sukun baada ya herufi ya mad. Tumeelewana? Neno yusikum kinachokusudiwa hapa ni wau na ya. Itizame wau, baada ya wau kuna haraka gani? Kasra. Na kwenye ya, baada ya ya kuna haraka gani? Dhamma. Kwa mahala popote ambapo utaiona herufi ya madda alif ama wau ama ya, kisha baada yake hakuna sukun wala hakuna hamza, basi hiyo madda itakayovutwa hapo ni mad tabi'i, haraka mbili peke yake. Miqdaruhu yumaddu harakataini wujuban, ni wajib kuvuta haraka mbili. Bimaana itakuwa hatuwezi sisi kwa mfano kusoma hapa qalu tukasema qalu. Sasa tutafikiria utakakula, hauwezi kuvuta hivyo. Ama akaja mtu yusi, wavuta nini hapa? Lazima uvute haraka ngapi? Mbili peke yake. Yusikum, yuqimuna, siyuqi, kisha ndio muna ukavuta muna. Yuqimuna, haraka ngapi? Mbili. Mmeelewa hapo? Mmeelewa vizuri? Songe mbele. Haya, maddul badal ni ipi? Maddul badal, tuangalie mifano. Adamu, amanu, Adamu, amanu. التعريف هو كل همز ممدود, ni kila hamza ambayo huvutwa. Wa huwa an yati harfu almadd wa qablahu hamza, ni ije herufi ya maddi na kabla yake hamza. Kwa mfano neno amanu, hamza ndiyo imejitokeza mbele, kisha baada yake kaja nini? Naam, ya alif ambayo ni harfu ya mad. Kwa hapa tuvuta haraka mbili, amanu. Au an yataqaddama alhamzu ala harfi almadd, ndio maana yake itangulie hamza kabla ya harufi ya nini? Ya mad. Miqdaruhu yumaddu harakatayn. Kwa hiyo katika qiraa ya Hafs si sawa kusema amanu, makosa. Sawa sawa ni useme amanu, wala uweze kusema Adamu, sema Adamu. Umeelewa? Hii maddi yaitwa nini? Maddul badal. Hamza yaja kabla nini? Ya harfu ya mad. Tuko vizuri hapa? Haya, maddul iwad, maddu al-iwad. Angalia chini hapo kwenye mifano, ajran adhima, ajran adhima, afuwan ghafura. التعريف مد العوض يكون عند الوقف على التنوين المنصوب في آخر الكلمة. مد العوض huwa unaposimama katika tanwin ambayo ni ya fatha. Tanwin ni fathatain, kasratain, dhammatain, lakini hapa tukusudia ya fathatain. Inapokuwa sasa wasimamia hapo mwisho ile ya fatha ikawa mwisho wa lile neno, unaposimamia pale utavuta haraka mbili. Fayuqra'u alifan, kwa hivyo itasomwa kama ni alif. Kwa mfano tuliosoma ajran adhima, adhima, angalia hapo mwisho kuna fathatain, kwa hivyo itavutwa hapo iletwe alif badala ya nini? Ya fathatain. Iwadan an tanwini, ni badala ya ile tanwini, ili ijulikane kuwa pale kuna nini? Kuna tanwini. Wa miqdaruhu yumaddu harakataini, kiwango cha kuvutwa huvutwa haraka mbili. Ajran adhima afuwan ghafura, kwa namna hiyo. Kwa hiyo unaovuta kwenye zile fathatain hapo yaitwa mad al-iwad. Wa idha lam yuqaf alayhi fala yumaddu, ama ikiwa mtu hasimami yuwapita yuunganisha na mbele huko, basi hapa hapavutwi, bali itabakia vile vile ni fathatain. Kwa hivyo ikiwa kwa mfano adhima wa mfano utachanganya hautavuta, lakini ikiwa usimama ndio fanya nini? Wavuta. Hiyo inaitwa maddu al-iwad. Kwa hivyo mpaka sasa tumesoma madda ngapi? Tatu. Ya kwanza ni maddu tabi'i, al-maddu tabi'i. Ya pili ni maddu al-badal, ya tatu ni maddu al-iwad. Zimefahamika hizi madda tatu? Tuenda mbele. Maddu as-sila, maddu as-sila. Tuje katika amthila hii mifano. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy kamathali Adama khalaqahu min turab wa dha'iqun bihi sadruk. التعريف: مد الصلة يكون في هاء الضمير. Hapa ndio mimi napata shida ikiwa hujui maana ya dhamiri nini ya matatizo. Kuna watu wengine maskini hajaona somo la nahwu maisha yake, kwa hivyo akisikia dhamir hajui hata maana dhamiri nini. Hii dhamiri hai yaja badala ya jina la yule mtu ambaye ametajwa huko nyuma. Kwa ni kama kusema huyu anayekusudiwa ni huyo huyo aliyoko huko nyuma aliyotajwa. Kwa mfano inna Allaha, badala ya kusema wa malaikatullahi, irejelewe tena hiyo jina. Umeelewa? Waarabu wakafupisha wakasema nini? Wa malaikatahu, akusudiwa nani? Huyo aliyetajwa hapo nyuma ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hii ni dhamiri yarejea kwa nani? Kwa yule aliyetajwa nyuma, ndio yaitwa dhamiri. Umeelewa maana yake? Mshaelewa maana dhamiri? Watu wengi hapa hawakuelewa kwa sababu hawajui hata dhamiri ni kitu gani, ndio shida. Yaani kuna dharura kidogo, hizi fununi za saidiana. Kwa dhamir ndio maana yake hiyo. Yakunu fi ha'i dhamiri, kwenye haya nini ya dhamiri, lilmufrad alghaibi, ya mufrad ambaye hakutajwa, yani mtu mmoja. Mufrad ni mtu mmoja ambaye hakutajwa, ni ghaib, hayuko pale. Tena almudhakkar, iwe yule anayekusudiwa katika dhamir nini? Ni mume. Kwa hiyo hii ha ya dhamiri ya mtu mmoja, tena hayuko pale, ghaib, ya kiume mudhakkar, hii ndiyo hufanyika juu yake jambo gani? La mad ya nini? As-sila. ويسمى المد هنا بمد الصلة الصغرى.
Katika hali kama hii yaitwa maddu silatu sughra. Kwa nini? Kwa sababu mbele yake hakuna hamza. Tutaona hapa mbele kubra ni ile ambayo mbele yake kuna nini? Kuna hamza, ambayo tutaamiliana nayo muamala wa mad inayojulikana hapo mbele tutaisoma al-madd al-jaiz al-munfasil. وحكمه أن يمد مدا طبيعيا بمقدار حركتين. Na hii pia itavutwa haraka mbili. Kwa hivyo tutasoma vipi hapa? Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Hatusemi wa malaikatahu yusallu, yani ukakata hivi, haiwezekani, huwezi kusoma. Huwezi kusema malaikatahu yusalluna, yani ukakata pale, ngumu kutamka, ngumu kwa kule kuivuta. Na utaona katika Qur'an ukifungua ndio ile wao saghira utaiona pale, ile wao saghira ile ukiiona ujue pale imewekwa ile wao saghira sababu ya maddu sila, huwekwa ile wao saghira. Na wakati mwingine iko wao saghira kisha ina kijijoka juu. Ukiona ina kijijoka juu yake, niwaambie lugha gani ile, kama nyoka hivi juu yake, ile alama ya madda ile. Ukiona hivyo ujue sasa badala ya sughra ishakuwa kubwa sasa. Ilikuwa mwanzo haina kofia, ilipokuwa mkubwa akavishwa kofia, sasa ikawa nini? As-silatul kubra, ishakuwa kubwa sasa. ويكون صلة كبرى إذا وقع بعد الهاء همزة. Hii ha hii tuliyozungumzia hapa, ikiwa baada yake kuna hamza ya vuto zaidi ya wasila kubra. Mfano wake ووهبنا له إسحاق ويعقوب. ووهبنا له mbele yake kuna nini? Hamza. Au fatamma miqatu rabbih 40 layla. Na hapa ndio utaona ya saghira ile ya saghira, alafu juu ya vishokofia. Unaona ile ya saghira alafu ya vishokofia ile, huwa ndio hii as-silatul kubra. Hukmu imma an yumadda harakatayn wa huwa ma yusamma bil qasr, au bitawassuط 4 harakat, au bil ishba'i li 5 harakat. Kwa hiyo hii ina uhuru wa wewe kuchagua, wataka haraka mbili au nne au tano. Na jana niliwagusia kuwa unapoanza na haraka mbili ujue ndio utaendelea hivyo katika kisomo chako. Bimaana isiwe hapo utavuta mbili kisha baadaye kidogo wavuta nne, kisha wasoma endelea mbele wavuta tano, kisha warejea mbili. Ni uchague, wataka mbili utabakia na hizo mbili, na wataka ndefu zaidi na bora zaidi. Mimi naona mtu akivuta zaidi nne au tano yamsailishia zote yavuta hivyo, yajua hapa ni mahali pa kuvuta. Ingawa pia itarejea kwa yule mwalimu wako aliyekusomesha. Ikiwa mwalimu wako amekusomesha haraka mbili, shikana na hizo hizo mbili, haina shida yote, sababu ni jambo la kuchagua. Kuna yale maneno au kuna katika Quran istithnaat, bimaana waweza kuona hukumu kama hii ha vile vile ina kila sharti ambalo latakana, lakini haisomwi hivyo. Kama kwa mfano ukija hapa wayakhlud fihi muhana, wayakhlud fihi muhana, iangalie vizuri, kabla ya hii ha ya dhamir, kabla yake kuna nini? Kuna sikusudia haraka gani? Kuna sukun, sawa. Kabla yake kuna sukun. Ukiangalia zile nyingine mifano ile tuliyopiga kule juu, kabla yake kuna nini? Ha? Kuna haraka. Hii kabla yake kuna sukun. Kwa hivyo ishakosa sharti katika masharti ya nini? Katika masharti ya sila as-sughra, si ndio? Lakini ikisomwa yasomwa wayakhlud fihi muhana. Umeelewa? Kama vile maddu sila. Sababu hivi ndivyo ilivyosomwa, ikapokewa hivi hivi, itaendelea kusomwa hivi hivi. Hii yatoka. Asema tumaddu silatu ha'i dhamiri ma'a anna alha lam tastawfi shurut, pamoja na kuwa ha hapa haijakamilisha masharti, lakini ndivyo inavyosomwa.
Kadhalika ukiangalia katika neno la mfano unaofuata, wa in tashkuru yardahu lakum, ukiangalia hii haya dhamira hapa imekusanya masharti yote yanayohitajika, lakini yasomwa vipi? Yardahu lakum, yakatwa. Hausemi yardahu lakum, bali wasema yardahu lakum kwa kukata. La yujadu maddu silatin ma'a anna haa as-silati istawfat ash-shurut. Na hivi ndivyo ilivyosikilika, basi tabakia ni hivyo hivyo.